Ambao mnakuwa mnafuatilia sana maswala ya vita huko msituni, habari zikoje za kiusalama mlizo nazo?
Asante mtangazaji, utafahamu kama kuna mapigano ambayo iko naendelea kuripotiwa mashariki mwa kidemokrasia ya Kongo, hususa ni mu tarafa za Uvira, Fizi, Mwenga, mu province ya Sud Kivu. Ni hiyo juzi na jana kulikuwa maattaques mu territoire ya Uvira na jana maattaques imeshinda sana mtangazaji, mu vijiji vya Masango, Lupango, Marimba, Kauna na Rubarati. Wa M23 walienda wakavamia position za jeshi la taifa na wazalendo, ila tumeshukuru Mungu paske wazalendo wamesempe kuneutraliser adui, wamerécupérer tayari vijiji vitatu, kijiji cha Rubarati, kijiji cha Masango na Marimba. Ile tunaendelea kushukuru. Adui alikuwa repoussé, amekuwa repoussé fasi kwenye kunaitiwa Magunda. Magunda ni mu secteur ya Itombwe, groupement Bashimu Kinji Premier, territoire ya Mwenga. Unajua kama adui alikuwa akiongozewa na ule rebelle wa Red Tabara 51 ambao amekuwa na wa Red Tabara wengi, kwani walikuwa wako wanatumika en coalition na Watiro waneo Android ya FCM 23, njo akapanda tena kurudia ile nafasi ya Magunda. Ni kusema tu kama vile vijiji vya Masango, Marimba, Rubarati na vinginepo venye vinaentourer ile localité pale ya Masango viko déjà mikono ya watoto wetu wazalendo na jeshi letu la FARDC. Mtangazaji,
Inawapa matumaini gani kama mashirika ya kiraia?
Mtangazaji, kama mashirika za kiraia, d'abord tuna féliciter kwanza wa généraux autoproclamés sa vile kazi ambao Kamanda Ilunga na wasaidizi wake wakina Masengo Madoa Madoa na wengine wazalendo wa Patrick, kazi ambao wamefanya mtangazaji, ile inatupatia matumaini kuonesha kama tuna watoto wakingali na hamu ya kutetea nchi, ya kudéfendre wananchi plutôt. Unajua kama mtangazaji, utafahamu kama hawa watoto wetu wazalendo ni watoto ambao wamejitolea. Kuna watoto wamekusha kufikisha miaka 7, miaka 8 mupori, wako wanatetea wananchi, na utaelewa kama mzalendo alikamata silaha atetee mwananchi wakati aliona muasi Ngomino Twirwaneho Android wakati amekamata silaha, paske wakati muasi amekamata silaha amesema kama anaenda kukingia wazazi wake na kuchunga mali yake, mangombe yake. Mais ajabu, adui akatoka mwa ile idéologie akama na watoto wetu wamekamata ile kitu inaita self defense ya kukamata silaha ya kuprotéger raia na mali yayo. Mtangazaji, njo mambo tuko tunaendelea kuféliciter wazalendo paske ukisoma kipengele kya 63 kya katiba ya nchi inaonyesha kama kila mwananchi anapasha atetea nchi yake mukila circonstance. Ndio maana tuko tunaendelea kuféliciter na kuappuyer wazalendo muma stratégie fulani fulani, maombi, donc ma stratégie mingi tuko tunaendelea kujientretenir na watoto wetu wazalendo, mtangazaji, kuwapatia ile nguvu, kuwaonesha kama ni Kongo njo nchi ambao tuko nayo, nchi tumepewa na mababu, nchi tumeachiwa, tunapasha kuidéfendre mpaka wakati wa mwisho, mtangazaji. Na utafahamu kama kuna même hata matarafa za Kalehe na Kabare, adui iko anaendelea kuattaquer, iko anakamata raia kwa kimabavu kila wakati, unakuta kupiller mali ya raia. Ile ni mambo ambayo tuko tunaendelea kucondamner na kudénoncer, kuonesha opinion nationale ki internationale kama adui anaendelea kuvioler mikakati ya Doha na Washington ya kusitisha vita mashariki mwa kidemokrasia ya Kongo, mtangazaji.
Kuna Ndege za MONUSCO ambazo zimeonekana zikiruka, zingine zimedema. Mna taarifa gani kuhusu ndege hizo?
Mtangazaji, unajua kama tumearifiwa depuis juzi jana kama kutakuwa ka mission moja ya MONUSCO, yani wanakuya mwa ile maprocessus ya kusurveiller ile mamécanismes ya cessez-le-feu ambayo ilikuwaka signé ya kuangalia esi serikali ya Kongo na ile wale washirika mwa ile wale washiriki ya ile union, ile muungano ya nchi kama 12 za kuangalia kufuatilia mamikataba ya kushutisha amani ya kushimamisha ile cessez-le-feu, njo wanakuja. Ndege mbili ambao zimewasili tayari leo mu village ya Minembwe. Kwa sasa madétails za mingi hatuja kuwa nazo, mais tumearifiwa kama zinakuya mwa ile processus ya cessez-le-feu ya kupoursuivre ile mamécanismes ya cessez-le-feu. Zile ni ndege za MONUSCO, muko wa partenaire kaza wa kaza, muko wa watu fulani fulani, njo mambo tumearifiwa, mais madétails itakia kuwa baadaye, mtangazaji, na wakingali Minembwe pour le moment.
Bwana Kelvin, tunakushukuru kwa muda wako.
Mimi nakushukuru.
Mapigano kati ya jeshi la Kongo pamoja na AFC M23 wanaosaidiwa na nchi ya Rwanda yanaendelea kuripotiwa maeneo kadhaa jimboni Kivu ya Kusini na jimboni Kivu ya Kaskazini. Msikilizaji wa Kwetu News 24, kwa leo tulikuwa na hayo. Ni kuombe uendelee kusikiliza Kwetu News 24 kwa ajili ya habari zaidi. Mimi sina la ziada hadi wakati mwingine, kwa heri.